Kwa hiyo nilielewa katika miiko hiyo hapo. Naam.
Kwa ulikuwa na yeye unaenda naye kwenye mikutano?
Ndio. Mikutano mingi ambayo ilikuwa inahusisha na chama, basi alikuwa ananichukua ili nijifunze. Lakini kama ninavyosema kila siku, ilikuwa ikifika saa 2 kamili lazima kwenye taifa habari, hata kama unafanya homework unafanya nini, utaitwa sebuleni uje kuangalia dunia inavyoenda. Naam.
Utakumbuka nini labda kupitia babu alichokuwa akikusisitiza na unaahidi nini kwamba hutomwangusha?
Uzalendo. Babu yangu alikuwa anapenda sana nchi yake. Kwa hiyo hicho ndio ambacho najivunia kutoka kwake na hicho ambacho ndio najitahidi kukiendeleza, kuwa mzalendo, kuipigania nchi, kuhakikisha kila wananchi na kila mwanajamii anapata kula keki ya taifa. Naam.
Kuna muda unahisi upweke?
Hiyo ni lazima kwa kila binadamu ambaye amepoteza, wanasema mpendwa wake, upweke haukosekani. Lakini Mwenyezi Mungu anatia.